Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara. Mtu mzima Elephant. Sasa mtu mzima mtu alafu mnyama. Okay, mtu mzima Elephant ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kwenye game, lakini vile vile ni moja kati ya msanii ambaye anashindanishwa sana na Diamond Platnumz. Achana na hayo mambo, ni kwamba kwanza kwa wale ambao ni wanafamilia au kwa yule ambaye ni mwanafamilia wa 2gether Online, nadhani tayari hii taarifa takuwa nayo kichwani.
Shaipata.
Moja kati ya kitu ambacho tushaga kutonya zamani sana ilikuwa ni kama wiki mbili tatu zilizopita, unaona eh?
Mbili zimepita,
Tuweza kuletea taarifa kwamba Harmonize bwana akaweza kuwasanua mashabiki zake au watu ambao wanamsapoti kule kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mwezi huu wa sita ataenda kusaini wasanii wawili kwenye record label yake, na moja kati ya mwanafamilia wa pale katika record label ya Konde Music Worldwide au mwanafamilia wa Konde Gang aliweza kusema kwamba au aliweza kututobolea siri japokuwa kwa umbali sana kwamba msanii bwana mmojawapo ambaye atasainiwa hivi karibuni kwenye record label ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya uangalizi wa Harmonize ni Country Boy.
wawili. Yeah. Country Boy.
Na yule msanii bwana ni kwanza ni mabesti sana na Harmonize.
Yeah, washikaji sana.
Ni moja kati ya mtu ambaye ni mshikaji wake wa karibu, wanakuwa wote kwenye show mbalimbali.
Yeah.
Lakini vile vile tumeona hata kwenye hii remix ya Bedroom, Country Boy alikuwepo.
Yeah, kahusika.
Ya kwenye EP ya Bedroom, ya Bedroom song, yani inaitwa EP Bedroom ambayo ametoa Harmonize kutokea kwenye wimbo wa Bedroom.
Yeah. Yeah.
Country Boy pia yupo.
Yupo.
Kwa ni mshikaji wake sana. Kwenye show mbalimbali tunamuonaga Country Boy yupo na Harmonize. So watu wengi hatukushangaa kwa sababu kulikuwa ni ukaribu wa hali ya juu sana.
Kweli.
Lakini mwanafamilia huyu alisema kwamba Country Boy alikuwa bado anamalizia mkataba na record label ambapo alikuwa amesainiwa kwa mara ya kwanza.
Mkataba na record label na yeah.
Unaona ni kama vile tu mtu kwamba anataka kutoka Wasafi kuja record label ya Konde Music Worldwide. So anamalizia kwanza mkataba ambao alikuwa ameusainisha kule, alafu aje huku. So unajua tena ukivunja mkataba kuna mambo mambo pale yanatokea.
Alafu ya kwa ulipe hela, si ufanyeje
Kama vile unatakiwa ulipe pesa kama tu ambavyo ilikuwa kwa Harmonize na Rich Mavoko.
kwa Harmonize. Yeah.
Walitakiwa kulipa pesa, walitakiwa kufanya nini?
Ili waweze kumilikisha vile vitu alivyo navyo.
Yeah.
Yeah.
So manake Country Boy maybe akitoka kule pasipo kumaliza mkataba wake, kwa namna moja au nyingine kuna nyimbo ambazo hamtokuwa mnazisikia kwa Country Boy anazipiga kwenye majukwaa.
Yeah, kwa sababu mkataba.
Vile vile kwa sababu mkataba bado hajamalizia, au mkataba labda ndo unasema hivyo kwamba mtu akishavunja basi asipewe nyimbo kadhaa.
Yeah.
Vile vile hautosikia hata anatumia ile, hata unaweza kukuta ananyang'anywa Instagram yake, ananyang'anywa au akaunti yake ya YouTube.
Yeah.
Kuna mambo mengi kama vile Rich Mavoko ambavyo alifanyiwa, alinyang'anywa akaunti yake ya YouTube hadi sasa hivi bado iko mikononi mwa Wasafi.
Yeah. Kuna Wasafi.
So ukivunja mtu mkataba, kwa kweli kuna mambo mengi ambayo yanatokea. So alisema kwamba yule Country Boy bado anamalizia mkataba kule, alafu baadaye ataonekana huku. Msanii wa pili ndo hakujulikana hadi sasa hivi.
Kujulikana. Yeah, yani naye alisema kwamba atasaini wasanii wawili mwezi huu wa sita. Na tukiangalia sasa hivi leo ni tarehe 25, tarehe 25, bado siku 5.
Bado siku tano tu.
Sasa hapo maswali yanakuwa mengi sasa kwa yakatokea hata kesho hata kesho kutwa.
Maajabu yanaweza yakajitokeza siku tano.
Tunasubiria kwa sababu mwezi haujaisha, hatuwezi kuongea sana. Lakini msanii wa pili hakumtaja, lakini wa kwanza, tetesi ya kwanza kabisa ni huyo Country Boy ambaye alisema atamsaini muda sio mrefu, ambao ndani ya mwezi huu.
Ya, ndani ya mwezi huu.
Sasa tunasikilizia sasa tuone siku 5 zilizobaki hizi maajabu yatafanyika, maajabu yapi?
Ya, na labda kipindi hicho tunaongea hapa tayari kuna msanii huko yuko anasainishwa.
Ya kweli. La, tusubiri sasa nini kutangazwa kwamba sisi hawa ni wasanii wangu official sasa hivi watakuwa hapa, tutakuwa nao.
Ya, kutangazwa.
Tunasubiria siku 5 zilizobaki hizi tuone je kipi kinatokea.
Ya, so unaona kama msanii Ibra. Ibra yeye bwana kipindi anaingia katika record label ya Konde Music Worldwide, hakuna taarifa yoyote ambayo ilitolewa kwamba bwana wewe labda kuna tetesi za kusainiwa msanii mpya.
Yeah.
Yaani hamna.
Alikaa kimya.
Kuna tetesi labda kuna msanii Konde Music Worldwide anachunguzwa, hamna.
Yeah.
Na wanasema kwamba msanii kama msanii ukitaka kumsaini katika record label yako kuna mambo mengi ambayo unatakiwa yafanye.
Yeah. Kweli.
Umchunguze msanii, ana tabia ambazo unazitaka, anavuta bangi, anavuta madawa kulevya, anakunywa pombe.
Unazitaka. Kweli.
Je, wewe unataka hicho kitu au hutaki? So kuna vitu vingi ambavyo mtu unaviangalia. Ni sawa na mtu kwamba labda unamkaribisha labda msaidizi wako wa ndani.
Yeah.
Kwa lazima uangalie zile tabia ambazo wewe unazihitaji.
Kwa hiyo maybe kwanza utaangalia huyu mfanyakazi wa ndani anakunywa pombe au hanywi, anatumia kilevi chochote, anatumia labda sigara, bangi.
Pombe au anywi, yeah.
Kwa kama anatumia, je, unakubaliana navyo au hapana?
Yeah.
Kama
Kwa hiyo inabidi ufanye, unatakiwa utumie mbinu gani sasa ndio kumwacha tu kwanza akae pale kwenye record label yako.
si ni kama vile ambavyo walikuwa Walavalava, kina Mbosso, kina Zuchu.
Yeah. Okay. Unaacha tu kwanza unakaa pale wakuone maisha yako, yani upazoee, yani alafu na uhuru fulani hivi.
Wanakuangalia tu.
Yani wenyewe wakwambia kwamba fanya hiki na hiki, hapana. Wanakuacha tu unakaa pale unakuwa unazurura, unazoea, unaweza kuwa unatukana tukana watu ovyo, mara kidogo una panic, unawashika mashati watu. Mwisho sasa sema kumbe hapa hatufai.
Ndio maana hata Diamond anasema kwamba alikuwa anamwambia Zuchu kwamba Zuchu, sio kwamba sivyo umekuwa star, yule mfungua geti pale ambaye ulikuwa unamsalimia kwa kupiga magoti, eti kisa umepatapata tu hela unakuwa unampita tu, hicho kitu sikitaki.
Unamvimbia.
Kwa maana yake Diamond anamheshimu hata yule mfungua geti.
Ya sana.
Unaona? Na ndio maana hata nani Dudu Baya anasema kwamba watu unapotaka kutoa msaada, anzia kwanza yule mtu wa ndani, mwambie bwana una shida yoyote kabla hujatoka nje.
Kweli. Alafu unajua hii tetesi ya Diamond kusaini wasanii au wapi ambao ni Zuchu, nilisikia kulikuwa na wasanii wengine wa kiume wawili bana. Unajua hiyo skendo ilikuwepo.
Kuna yule Hanston, sijui Hanston yule.
Yule alikuwepo Hanston na nani walikuwa kama wawili, yani nilikuwa nasikia tetesi ni kama ni wasanii watatu wapya. Na Diamond mwenyewe kipindi cha Wasafi Festival na kipindi anazunguka alisema hivi na wasanii watatu, ila baada ya hii festival kuisha tutaanza kuwatangaza. Lakini baada mwisho wa siku wale washikaji walipigwa chini.
Labda bado pia wako kwenye uangalizi. Mambo ni mengi.
Okay.
Unaweza kukaa kwenye record label kubwa kama ile, unaweza ukavumilia hata miaka 10. Una hakika yani ukija kutoboa, yani umetoboa.
Sio muda. Ya, umetoboa kweli. Kwa maana mimi nikahisi labda ndo ile kwamba labda walikaa kwenye uchunguzi akaonekana hawafai wakapigwa chini afu akachukua Zuchu peke yake.
Kwa hiyo unavumilia tu. Hiyo pia ipo. Hiyo pia ipo.
Inawezekana. Kwa Konde naye njia anazotumia Konde wasanii labda ghafla tu anachukua labda anawaamini ndani ya muda mfupi na kuwasaini na kuwatangaza, inaweza kuwa sio njia sahihi.
Yeah, hiyo pia ipo.
Kwa sababu unakuwa mtu kwa muda
Kweli Lakini alisema Ibra pia amekaa naye japokuwa si muda mrefu.
sio muda mrefu sana.
Miezi sijui miezi miwili tu basi akawa amemsaini.
Unaona kwa kuna
Kuna wasanii wengine ambao wanawasaini hata bila ni sawa na yeye pia Harmonize.
yeah,
Kipindi anaingia katika record label ya WCB hata kuchunguzwa hata kidogo.
hakuchukua ya kweli.
Yaani ni kuingia na kuanza kupiga kazi.
Kaanza kupiga kazi kweli.
Na ndio hivyo kamsaliti.
Mwisho wa siku na hakufanyia uchunguzi.
Akufanya maana yake akufanyia uchunguzi.
Hakufanyia uchunguzi wote mwisho wa siku. Kwa hiyo inabidi ukae hata miaka kwa wanaofuata CWCB watakuwa wanapata shida sana kwa sababu utakalishwa benchi uchunguzi hata miaka 3 4.
Kweli. Kweli.
Alafu na mshiko unaambiwa anza fanya muziki. Sasa inakuwa sio ushikaji, umechoka kwanza, umeshakata tamaa.
Hamna, mbona Zuchu amekaa miaka 4 na hajachoka?
Kwa hiyo unapokuwa pale unakuwa unapata labda
Maana yake unatakiwa kama unataka kwenda wewe record label ya WCB, unatakiwa anza kujisogeza sasa hivi ukiwa bado umri ni mdogo.
okay.
Ukishazeeka inakuwa ni kasheshe.
Yeah.
Kwa hiyo kama una maana umeenda pale una miaka 35, alafu kuja kuanza kuimba miaka 40, umeshazeeka wewe.
Ushazeeka, sauti ishabadilika, alikuwa na sauti nzuri alafu ishabadilika. Kwa hiyo pale ukiwa unafanyia uchunguzi labda miaka 3, miaka unakuwa unapewa hela labda portion hii hapa hela ya kula au inakuwaje?
Hamna, hamna.
Ah, isa changamoto sana.
Sasa yani tukupe posho wakati wewe ni mtu wa kawaida, ufanye kazi yoyote, uingize chochote kwenye kampuni, upewe posho la nini tena?
Ufanye kazi yoyote. Basi unaweza kukata tamaa.
Yaani kwa ule posho alafu tu kugundua kwamba unavutaga bangi tukufukuze. Hela zetu zile, hela zetu umeshakula.
Ufanye hela zote ushakula. La.
Yaani pale unaenda kwa nauli yako, unatoka kwa nauli yako, kila kitu unafanya kwa nauli yako, kila kitu.
Na kiasi utakuwa uonekane studio watu wakuchunguze kwamba
Usipoonekana maana yako huyu hawezi kazi.
huna shida. Hana shida.
Hawezi kazi huyu. Anakuja kama hivi tu anakuja.
Amelizika lizika huyu.
Amelizika lizika hivi.
Kuja umechelewa. Kila siku tunakubembeleza eh? Of course bana, kutoboa ni kazi wanasema. Yaani unajua mafani.
Bwana kazi. Kwa hiyo unaweza ukaa hata upo studio hata unaimba hivyo kama Mondi kaingia. Hii yani hapo unakomaa.
Yeah.
Sauti unarekebisha.
Na kaza sauti mno, utaimba mno mapambio yote. Unabadilisha sauti ya kwanza mpaka ya sita, sauti unaitoa wapi ndio utajua. Ni hatari sana kiukweli.
Kwa hiyo akitoka unalegea.
Unalegea tena, unakuwa mbishi tena unaimba.
Alafu Mondi unaambiwa akiingiaga pale hivi alikuwa atoi hata hai. Anakupita tu kama hakujui yani.
Hataki shobo.
Wewe yani wewe ndo bosi vipi? Safi vipi? Ameshaenda. Yani hana shida kusema bwana vipi umekaa hapa bwana? Ah no.
Kumbe ndo anakuchunguza.
Kumbe ndo kuchunguza yani utakata tamaa. Utaona wa jamaa wanijali.
Mbosso naona Mbosso asivyo, ila akishazoeana na wewe ukishatoka anakuwa mshikaji sana.
Anakuwa mshikaji.
Naona Mbosso anataniana sana, ni watu ambao wanataniana sana sana. Yaani kwenye comments tunaona tu wanataniana, mara Diamond akipiga picha hivi ovyo anamwambia ah, naona zingua, yani matani kama yote yani.
Yeah. Sasa niingiza pesa.
Maisha yanaendelea.
Kweli.
Koshazoeana fresh.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.